Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited. Tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Subaru 5W30, Honda HMMF, Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785 na 0626 54 34 14. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu.
Kwa sababu kwanza sijui best 11 ya Simba ni ipi. Kwa sababu hata hapa mwana Simba anaweza kumwambia bwana best 11 yako ni ipi? Kuna best 11 ya Simba ambayo Manula yuko nje ama Kapombe ama Chama. Sijajua bado best 11 ya Simba iko vipi. Na kocha mpya, kuna wachezaji wengine wapya wameingia. Kwa hiyo nafikiri inawezekana sasa hivi Mark tayari kichwani kwake anajua tarehe 13 na choice ya wachezaji. Inawezekana wa 11 atakaowachagua atachagua base ya fitness yao na jinsi wanavyo perform. Inawezekana kuelekea mbele ukashangaa wale watakaoanza Jumamosi, inawezekana hawapo, mmoja mmoja anatoka anaingia mwingine. Kwa I don't know atachagua kikosi cha namna gani. Na Yanga kuna wachezaji wengine wapya, Morrison, Lomalisa, Aziz Ki, Bigirimana, nani na nani watakaopata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Ungekuwa unaniambia labda ni analyze kwa Simba ya msimu uliopita na Yanga msimu uliopita, ningekwambia hii mechi inawezekana inaenda kumezwa sehemu gani, aidha kwenye midfield au kwenye vipi. Na sijui midfield combination ya Yanga Nabi atachagua ipi. Atachagua kama msimu uliopita ama ataongezea tena wengine. Sijui tena midfield combination ya Simba itakuwa na nani nani. Itakuwa ya Jonas na Kanute na Chama, Jonas na Akpan na Chama, Chama na Mzamiru na Jonas. I don't know nani na nani atakaokuwa, kwa sababu sifa za wachezaji ndio zinaweza zikakupa huyu kocha anatafuta nini, ambao anaanza anatafuta nini. Anataka ameze mashambulizi na kucheza kwenye counter attack, anataka dominate possession, yeye ndo atawale mchezo. Kwa ile profile ya wachezaji ambao anawapanga na shape yao uwanjani, anataka nini? Amejaza viungo wengi katikati, anataka katikati awe imara zaidi, ama na single pivot mmoja tu kiungo mzuiaji na viungo washambuliaji wawili. Maana yake anataka wakandamize wapinzani wake kule kule akiwa juu ya uwanja. What does he want? Anacheza na back three, anataka stability nzuri, watano kwenye kuzuia, watano kwenye kushambulia. Nini anachokihitaji? Kwa hiyo itategemea mwalimu amechagua mfumo gani, aina ya wachezaji aliowachagua. Itakuwa rahisi kwa mimi kujua Nabi anataka nini na Maki anataka nini katika hii game. And then kile ambacho najua anachokihitaji nitataka kuiangalia, je, kimetendeka? Kwa nini hakijatokea? Nini ilikuwa ni tatizo? Ama kimetendeka kwa kiasi kikubwa, wapi alipopatia? Ni yeye sana amepatia ama na mpinzani wake alimsababisha apatie zaidi? Kwa sasa hivi sijui best 11 ya Yanga iko vipi. Nikigombea msimu uliopita, niamshe tu singizini nitakwambia Yanga atakaocheza. Yaani katika wachezaji 11 basi 10 utawakuta. Labda ni mmoja tu ndio inakuwa kama atakuwa huyu au atakuwa nani. Lakini kila mtu awe fiti, nitakwambia hawa ndio watakao kuwepo. Yaani katika raundi ya pili, raundi ya kwanza ilikuwa given. Yaani nilikuwa nakwambia kabisa Diarra, Kibwana, Juma, Diki, Mwamnyeto, Bangala, Aucho, Moloko, sijui Saido, Fei, Mayele. Raundi ya pili baada ya kuingia Sure Boy ndo nasema okay, atacheza Shua na Aucho afu Bangala ataenda kwenye center back, Diki benchi, ama atacheza back 3 ama atacheza vipi? Kwa pale ulikuwa unajua utataja wale wachezaji ambao unajua hawa lazima. Yaani kuna wachezaji nane ulikuwa unajua hata mfumo ambao anaotoa mbinguni hawa nane lazima. Yaani hawa ni lazima, ni panga pangua. Kwa hiyo hata hivyo hivyo hata kwa Simba ulikuwa unajua kabisa, yani msimu uliopita vyovyote vile itakavyokuwa, yani vyovyote, yani Pablo au Matola wafanye wanavyoweza kufanya, Kapombe, Zimbwe, Inonga, Onyango, Manula, vyovyote, yani hata mfumo gani ufanye, hao wanne lazima. Afu kwa kwingine huko ndo tutajua tunapangaje, lakini hao wanne lazima. Kwa sasa hivi wakiwa fit, of course wakiwa fit wajua Kapombe na Zimbwe, Inonga, yani au given, unajua lazima tu atacheza, yani vyovyote vile. Kama wazima aishi golini, licha ya kwamba Beno sio golipa mbaya, golipa mzuri sana. Mimi hata sitoshangaa kuna mtu tu alinipenyezea leo wakati niko redioni, aliambia amesikia taarifa sijui aishi hayuko fit kuanza hiyo mechi. Ni mshabiki wa Simba, afu kama vile alikuwa na hofu fulani. Nikamwambia why una hofu?
Yes, namuelewa ni kwa sababu aishi Tanzania One, lakini Beno tangu akiingia baada kama Aisha ikosekana, sioni kama anachezaga vibaya. Anacheza vizuri. Oh, utasema tulifungwa na mechi ya nusu finali. Sio namsema Beno, msifie pia Fei. Ka strike mpira vizuri. Kila golikipa anafungwa. Hata Aisha amewahi kufungwa hivyo na Balama Mapinduzi. You can be beaten as a goalkeeper, unafungwa. Lakini Beno anaweza kawa one of the best number 2 katika ligi. Hata ile mechi ya St George Simba kashinda 2. Lakini kama sio ufanisi mzuri wa Beno, inawezekana ingekuwa 2-2 au 3-2 Simba kafungwa. Wewe jamaa wa attempt vizuri tu golini. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wanajichagua. So I don't know itaamuliwa sehemu gani zaidi, kwa sababu sijui kikosi cha kwanza cha kila timu kitakuwa namna gani na kitakuwa kinahusisha wachezaji namna gani. Yule mwamba kila akienda anafika. Tumefungwa. Sawa, tumefungwa 5. Ila wachezaji wetu wamejitahidi kwa uwezo wote, na hiki ndo ambacho wachezaji wajue. Mashabiki wote wa Simba, Yanga, Azam wanacho demand, jali ile nembo. Kocha akikupa jezi, ukishavuka ule mstari mweupe kwenda uwanjani, jua kwamba una wajibu wa kuutekeleza uwanjani. Toa 100%. Kitachotokea baada ya kutoa 100%, sisi tunaelewa, ni binadamu. Inawezekana umepigwa chenga. Nashangaa mimi goli likifungwa, eti beki kapigwa chenga, goli likafungwa, mtu analalamika. Beki vyovyote ni utapigwa tu, utatandikwa chenga hata ufanyaje. Kwa sababu beki wewe kazi yako muda wote kuzuia. Na shangaa watu walikuwa wanalaumu, Inonga bwana, ile mechi na Asek. Kapigwa chenga, ulitaka afanyaje sasa? Yaani ndo kapigwa chenga, na sasa unataka afanyaje? Mtu kadeshi huko kapita huko kapiga, ndo kapigwa chenga, hakuna cha kusema, yani it's okay yani. Sio kwamba bora tungesema Aziz Ki anakuja afu Inonga angekuwa kumbe huna mpango wa kuzuia. Lakini unamuona kabisa anataka kuzuia, kazidiwa maarifa goli. Namna mtu ambaye labda waliolalamika ni wale tu ambao unajua, lakini mtu unaelewa. Kwa mimi rai yangu kwa wachezaji, chonde chonde. Sio kwamba nawadai hapa ubingwa. Mimi sio mjinga bwana, najua levels zilivyo. Ni sawa sawa leo hapa ni wadai Burnley ubingwa wa Premier League, yani upuuzi huo. Perform uwanjani. Jali ile jezi, jali brandi, jali wachezaji wenzako, kwa sababu wewe ukiperform maanake unajali kwangu mimi. Na mimi nikiona una perform na mimi nitataka kuperform na huyu ataperform. Kwa collective tu timu ambayo ina perform. Kwa mheshimu mwenzako, mchezaji mwenzako, waheshimu wachezaji, waheshimu makocha, waheshimu viongozi. Hii heshima naongea hapa ni wewe kuwa professional. Kwa sababu mwisho wa mwezi tunakulipa mshahara na hiyo ndo kazi yako. Kwa hiyo ukiperform vizuri maana yake umeheshimu mshahara wako, umeheshimu kazi yako. Ukiheshimu mshahara na kazi yako maana yake umemheshimu mchezaji mwenzako, mashabiki, viongozi na unaiheshimu timu. Perform pale uwanjani. Sisi huku tunaelewa tukifungwa kwa kuzidiwa uwezo na mbinu, lakini hakuna mtu atakayekubali tufungwe ni kwa sababu ulikuwa mvivu uwanjani. Hapana, hiyo haikubaliki. Yaani kuwa mvivu sio tu uwanjani, katika kazi yoyote ile. Yaani mimi haiwezekani leo niingie pale Wasafi kwenye mic. La. Sasa umekuja kufanya nini kazini? Si ungebaki tu nyumbani. Kwa toa your best, hata kama umetoa uchambuzi wa kiwango cha chini, lakini watu wanajua ulikuwa unajitahidi kuelezea kitu fulani. Sema tu labda umekosa maarifa sehemu. Inaeleweka, I'm human, mimi binadamu. Kwa hata kwa wachezaji wote wa Simba, Yanga, Azam, sahau kwanza kuhusu ubingwa. Nyie akili yenu wekeni kwenye performance, kwa sababu performance ndio itakupeleka mechi inayofuata, mechi inayofuata, mechi inayofuata. Kuna siku unaamka hivi, anakuja manager wa timu, jamani tunajiandaa na mechi ya finali. Kumbe tuko finali. Kwa hiyo sahau kuhusu kwamba tunataka pale, no. Mechi, yani mechi muhimu kupita zote kwa Simba na Yanga, hatua ya awali. Sahau kwanza kuhusu robo finali, nusu finali, finali. Hii kwanza. Perform hii, ukiperform mechi ya marudiano ambayo itakuwa nyumbani pamoja na Azam, of course yaanzi kwenye hatua ya awali. Perform tena hiyo. Baada ya hapo hatua ya makundi. Perform tena mechi baada ya mechi, mechi baada ya mechi. Huwezi kujua utajikuta wapi. Lakini tukishaanza hapa kupeana pressure, nyie tunataka ubingwa, tunataka ubingwa. Mi kwa kweli hiyo dhambi sitaki kushiriki. Ya kuwadai Azam, Yanga, Simba ubingwa wa Afrika. Hiyo dhambi mimi sishiriki. Kabisa kabisa kabisa. Watanzania tu wanisamehe. Napenda tu kuongea ukweli. Kwa hiyo kama yani mtanichukia sawa tu, hiyo ya dhambi mimi sishiriki. Kuwadai Simba, Yanga, Azam ubingwa wa Afrika kwa sababu levels nazijua. Mpira tunaangalia, Watanzania tuliangalia mechi ya Al Ahly na Wydad finali. Tuliona Al Ahly na Wydad walivyocheza ile football.
Kwa hali ya kawaida mchomoe pale mmoja, basi wewe ambaye unajijua ile mechi ambayo uliangalia vizuri kabisa bila makando kando, mchomoe mmoja wapo afu iweke timu yako, afu itengeneze picha unaiona iko wapi. Hiyo ndio ujue levels zilipo. Kwa hiyo ikitokea bonus. Sipotokea mimi nimesema minimum angalau hatua ya makundi. Yaani hatua ya makundi kidogo ya mimi tutambe tambe Tanzania sehemu fulani tumefika. Yaani karamani chetu kaendelee kucholeka choleka. Yaani unaichora ramani ujue ya Tanzania katika soka barani Afrika. Ili wakianza kutaja vile vilabu inakela, lakini ndio uhalisia. Unaona Misri klabu takriban 3. Tunisia klabu hizo sijui wapi unaziona. Kuna muda unaiona klabu mpaka kutoka Guinea. Yaani kwa kipindi ilikuwa gena ka Oroya pale. Ah bana yeye. Umeona sasa mambo gani haya? Na sisi tunataka tuwepo pale. Senegal hajawahi kuwa wanafanya vizuri Afrika. Masiala masiala atakuja kutoa timu pale. Itakaa pale pa. Sisi tunazubaa tu tupo tu. Kwa sasa hivi pale tunaiona timu moja Simba na uwekezaji wake Simba na Azam hauko mbali. Uwekezaji wanaotoa huko hela wanatoa huko. Si ajabu kuna wachezaji wanalipwa hela nyingi sana Azam kuliko Simba. Kuna wachezaji pia wanalipwa hela nzuri Yanga pia. Basi tunataka kuona yani pale zikitajwa zile klabu zile tuone wako ni Simba, Yanga, Azam. Wakishakaa pale hata Afrika nzima watakuwa wanasema kwani Tanzania kuna nini? And then tunazidi kuvutia. Sasa hivi mashallah tunavutia wachezaji wazuri ambao miaka 5 iliyopita tusingefikiria. Lakini sasa hivi wanazidi kuja, wanazidi kuja. Kwa hiyo tunapofanya hivi pia tunaliheshimisha soka letu. Kwa hicho mimi ndo nachokihitaji, angalau watu wa makundi.
Kocha, tuseme asante kwa timu yako na tukutakie mchana mwema.
Asante sana. Asante sana.